Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunapozungumzia majira ya Mungu, wale wanaoandika Mungu, hapa nataka kumchungulia mfano wa Ibrahim, Abraham. Mungu alimwahidi Abraham kumpa mtoto katika majira yake. Kwa hiyo Abrahamu amepewa ahadi kwamba tarajia kupata uzao kutoka katika viuno vyako. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 15:1-4, maandiko yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Mungu wangu, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatarithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Abrahamu anaona sasa kuna muda wa matarajio ya mwanadamu kupata mtoto. Na hata sisi tunajua mtu akioa tu tunaanza kusikilizia, mwezi wa ngapi sasa, mwezi wa ngapi sasa, mwezi wa ngapi sasa. Unaona kishafika mwaka maswali yanaanza. Jamani, vipi mwanetu? Mwanetu uko vipi? Mbona kimya huu mwaka? Hatusikii chochote. Hatuoni umepost chochote, picha inaonyesha tumbo limepanda juu. Kuna matarajio. Kuna nini? Maswali yanaanza. Sasa Abraham ujana wake wote amesubiri mtoto, hamna. Anakaa na mtu wa Kimisri, mfanyakazi, mjakazi, kaadapt huku namsubiria Mungu, ngoja nikae na huyu kijana, ngoja nimchukue kijana nimsaidie, nimsomeshe, nikae naye wakati naendelea kusubiria Mungu anipe na mimi mtoto wangu. Hakuna miaka inaenda, hakuna jibu lolote. Mpaka mahali kafika anamwambia sasa Mungu, mbona naona taa inakaribia kuzima? Umri wangu unaenda, mke wangu anazeeka, mimi nazeeka, mbona sipati jibu? Mbona sipati mtoto? Hivi mali zangu atarithi nani? Kwa hiyo ina maana basi nielewe moja, kama nimwachie huyu kijana. Mungu anamwambia a, huyo Mdameski atarithi. Sasa atarithi nani? Maana mimi ndio huyu ninayemtunza. Hatarithi huyo. Atakayerithi mali zako ni mtoto atakayezaliwa kutoka katika viuno vyako mwenyewe. Lakini sasa lini? Mungu lini? Anaambia nitakupa. Mungu anayo majira yake na anafurahia sana ambapo sisi tunapotambua majira ya Mungu na kujituni katika majira hayo ya Mungu. Tatizo la wanadamu, kwa nini hawapokei majibu ya maombi yao? Kwa sababu wanapeleka majira yao kwa Mungu. Wewe kama unaona unaweza, mbona unampelekea Mungu? Kama unaona you can do it with your own time, why do you take it to God? Ukipeleka kwa Mungu ina maana you need to surrender. You need to have a total surrender to God. Kwamba mimi nishamkabidhi, nasubiria majibu. Lakini kama unakabidhi alafu saa unayosoma ndio hiyo ya kwako ambayo inasoma tofauti na ya Mungu, basi. Jambo la pili, Majira ya dunia hupingana na majira ya Bwana. Hilo lazima ujue. Jambo la pili, majira ya dunia hupingana na majira ya Bwana. Nimekupa mfano wa Marekani. Hamna siku Marekani na sisi tutakuwa sawa. Yaani ikiwa saa 1 ya Tanzania ndo saa 1 ya Marekani hiyo hiyo. Tena huko Marekani kwenyewe na wenyewe hawana majibu, hawana masaa sawa, ingawa ni nchi moja. Na wakati mimi nilienda mara ya kwanza kwanza ilikuwa inanichanganya. Nimetoka jimbo moja linaitwa Florida, nimeenda jimbo lingine linaitwa California. Sasa ilikuwa ni saa 3 usiku California. Nikasema kabla sijalala ngoja niwapigie wenyeji wangu nilikotoka, niwaambie kwamba jamani, nisahau kuambia nilifika salama hivi, nimeshakula, tunasubiria subiria muda si mrefu nitalala. Kumbe hapo niko California ni saa 3, kule Florida ni saa 6 usiku. Ni nchi hiyo hiyo, lakini Marekani ya Florida, Marekani ya California wanatofautiana masaa 3, ingawa ni nchi moja. Kwa hiyo mimi napiga simu saa 6 usiku, saa 3 usiku, kumbe nawaamsha watu. Mimi naona saa hizi watakuwa ndo wanakula sijui au ndo wanaangalia angalia movie. Mimi nikainua simu yangu napiga kwa raha zangu, wala sina hofu. Jamani, najua ndo mnajiandaa andaa kula, sisi ndo tumemaliza kula huku. Nitaka tu niwaambie kwamba nilifika salama. Sasa nasikia anayenijibu, halo, halo. Vipi, kuna dharura? Kuna dharura? Hamna dharura. Ni nani tu nilitaka niwajulishe kwamba nilishafika salama. Vipi ninyi huko mnaendeleaje? Unajua mtu akikupigia simu usiku wa manane ukiwa umelala, yani unategemea aidha ni dharura. Yani utarajii salamu usiku wa manane. Eh bana, vipi? Nakusalimia tu, nakujulia hali tu. No. Huu muda si wa kujuliana hali. Kwa hiyo majira hayako sawa. Sasa hiyo ni nchi moja tu wanatofautiana hivyo. Sisi hapa Tanzania tunatofautiana na California kwa masaa 11. Masaa 11. Hivi sasa hivi hapa kama sasa hivi ni saa 11, rudi nyuma masaa 11. Ndio unapata muda wa Marekani. Masaa mangapi? 11 nyuma. Kwa hiyo kama sisi hapa ni saa 11 jioni, tukirudi nyuma masaa 11 itakuwa saa ngapi? Saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi. Sisi huku ni saa 11 jioni. Kwa hiyo wakati sisi tunaenda kulala, wale kule ndio wanaamka, wanaoga, wanajiandaa, wanaokwenda kazini, wanaokwenda shuleni, wanaokwenda wapi. Our time is not the same. Nataka ujue hilo. Hata unapokuwa ukifanya maombi, ujue kabisa. Chukua huu mfano wa Tanzania na Marekani, tunatofautiana masaa 11. Wakati wewe unasema sasa hivi tunaenda kulala, wenzako ndo wanaamka. Wakati wale wanasema sasa hivi ndo tunaamka, wewe unaenda kulala. Kwa hiyo sasa hivi ni kama nilituma email asubuhi, siwezi kutarajia email ndani ya masaa mawili matatu kupata majibu, kwa sababu ofisi zote zimefungwa, ni usiku, watu wote wamelala, hakuna mtu atakayenijibu. Kama napiga simu sitarajii mtu apokee, maana hakuna mtu ofisini. Kwa hiyo nitasema itabidi nisubiri masaa yao ya kikucha, watakapoamka wataikuta email yangu, wataisoma. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tujue kwamba Mungu naye ana muda wake, na kuna wakati tunaomba tusitarajie kwamba atajibu hapo hapo kama tunavyotaka sisi, maana saa yake haisomi kama saa yetu. Majira ya dunia hupingana na majira ya Bwana.
Dunia ilimwonyesha Abraham kwamba wakati umekwisha, atafute njia mbadala. Time is over. Bwana, ni jioni. Email nimetuma toka asubuhi, maombi nimetuma toka asubuhi. Jamani, saa hizi saa 11 inakaribia saa 12 haijajibiwa. Mtu anakuambia bwana, hebu tafuta namna nyingine. Toka asubuhi umepiga simu haijapokelewa. Nimepiga simu toka asubuhi, toka asubuhi napiga simu inaita haipokelewi, simu inaita haipokelewi. Bwana, sasa hivi mimi nabadilisha maamuzi. Kumbe kule unakopiga simu sio asubuhi, sio muda wa kupokea majibu. Time ya kule ni tofauti na time ya hapa. Wakati wewe unapeleka maombi yako kwa Mungu, Mungu anayapokea. Majira yake sio majira yako. Mungu ana majira yake, dunia pia ina majira yake. Dunia imekuwa ikiwakatisha watu tamaa kwa kuwaambia umeomba sana, umemtafuta Mungu sana, hujapata majibu, tafuta njia mbadala, tafuta shortcut. Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Dunia inaingia hapo kuongea na Abraham. Tayari kumbuka, Mungu alishaongea na Abraham akamwambia nitakubariki, nitakupa uzao, nitakupa watoto. Tena akamwambia huyo uliye naye hatarithi huyo, watarithi watoto wa viunoni mwako, nitakupa. Lakini Abrahamu amesubiri, ameona kimya. Sasa anamwambia Mungu, vipi, mbona kimya? Ngoja nijaribu mbadala. Dunia inamwambia umeomba sana, hebu jaribu njia mbadala. Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Akamwita Hajiri Misri. Mstari wa 3, Sarai mkewe Abrahamu akamwita Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akampa mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sasa nataka uone modification za dunia zinapojaribu kupambana na timing ya Mungu. Kasubiri, dunia inamwambia umesubiri sana, sasa jaribu mbadala. Tena mke mwenyewe, ambao kwa kawaida mke anakuwa na wivu, huyu mume wangu siwezi kushare, lakini mke mwenyewe anamwambia mume wake, mume wangu, mimi naona sasa hivi hapa wewe utakufa na mimi nitakufa, hatuna mtoto. Sasa mimi ninachoshauri, ili angalau tubaki na mtoto ambaye tutasema yule pale mtoto wetu, angalau hata na damu yako. Sasa si tuna huyu binti wa kazi, si tunaye house girl? Basi huyu house girl, mimi wiki hii nitakuwa nalala kule chumba cha watoto, alafu wewe ikifika usiku nitakuwa namchukua house girl, anakuja analala chumbani kwako, alafu mimi nalala kule kwa wiki nzima au kwa mwezi mzima, mpaka tuone amepata ujauzito, ndio mimi nitarudi chumbani. Maandiko yanasema Sara mwenyewe akamkabidhi Abrahamu house girl, akamwambia huyu hapo, dada uko wapi? Njoo. Sasa kuna mabadiliko kidogo kuanzia leo. Ndio mama, mabadiliko gani? Nani tunakula au chakula tunakula sasa? Sio chakula. Kwa hiyo labda kufua. Sio kufua. Mabadiliko mengine. Mabadiliko gani? Mabadiliko kuhusu mahali kwa kulala. Kwa hiyo mama unataka au niwe nalala sebuleni? Sio hayo.
Sio hayo, sio sebleni. Sasa au tutakuwa tunachelewa kulala. Sio hayo. Mabadiliko ni hivi, kuanzia leo usiku wewe utakuwa unalala kwenye kitanda cha baba na baba kule, mimi nitakuwa nalala kule kwa watoto, kule kwenye chumba cha wageni ndio nitakuwa nalala. Sasa mama, mbona wewe sasa ndo mimi ndo nakwambia. Mimi sina mwenye mme. Nakupa. Nenda ukakae kule kwa baba yako, na chochote ambacho baba yako atakuwa anakufanyia usiogope. Mimi nimekuruhusu. Ukipata ujauzito usikimbie ukutoa, niambie tufanye sherehe. Mama, isije kawa unaniwekea mtego. Nimekupa. Abrahamu anamwambia binti, njoo, ushaambiwa umepewa huku, hebu ingia huku. Abrahamu akamchukua house girl akampa mimba. Hizo ni taratibu, ni hekima za kibinadamu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.